Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, Karumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude Bona. Wazo letu la leo, mahusiano ni miguu, mahusiano ni miguu. Na tafsiri methali ya Wahaya, obuzaire kaguru, obuzaire kaguru. Mwambie jirani yako obuzaire kaguru. Mwambie kwa Kiswahili mahusiano ni miguu. Njia ambayo haitumiki huota magugu. Leo tunaposherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tutafanya maandamano, lakini tunaonesha mahusiano yetu na Mungu ni miguu. Mungu anatutembelea. Tumesikia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2, Musa anawakumbusha makutano miaka 40 ambayo Mungu alitembea nao. Miaka 40 anatembea nao. Mahusiano ni miguu. Mungu alitembea nao na anatembea na sisi. Mahusiano ni miguu. Makofi kwa Mungu. Katika Injili tumesikia Yohana sura ya 6 mstari wa 51. Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima kinachoshuka kutoka mbinguni. Anatembea kutoka mbinguni anakuja, na leo atashuka. Mahusiano ni miguu. Makofi kwa Mungu. Kuna mtu mmoja alipokuwa anatembea akiwa na furaha na bashasha, akitazama nyuma anaona nyayo za watu wawili. Lakini baadaye akiwa na huzuni, akitazama nyuma anaona nyayo za mtu mmoja. Akashangaa. Kwenye ndoto akauliza, Mungu, haya ni mambo gani? Mungu akasema, unapokuwa na furaha na bashasha tunakuwa pamoja. Ndio maana unaona nyayo nyingine, nyayo nyingine, hizo ni nyayo zangu. Lakini unapokuwa na huzuni, mimi nakuwa nimekushikilia, nimekuweka kwenye mabega yangu, nimekunyanyua. Unaona nyayo sio nne, unaona nyayo pea moja tu. Akasema nakuwa nimekubeba. Katika shida Mungu anakubeba, anatembea na wewe. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo wazo letu, mahusiano ni miguu. Obuzaire kaguru.